Sawa nini?
Sasa naona unakuja unavimba kocha.
Ah.
Kocha, hongera kwa matokeo.
Yes.
Umejikita kileleni. Unazungumziaje mchezo wa leo kwa ujumla?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumeshinda pointi moja na hili ilikuwa lengo letu. Tuliingia kwenye mchezo kwa kuheshimu Yanga kutokana na kikosi chao na ubora wao na benchi la ufundi walionao. Tulicheza kwa tahadhari, lakini huu mpira ulikuwa mbinu zaidi kwa sababu mechi ya leo sisi tutaka tupate pointi tatu, haikutaka kusuluhu. Kwa hiyo tumeingia kwa mbinu hiyo, hatutaka kufungwa wala kusuluhu. Lengo letu tupate pointi tatu, tuendelee kuwa kileleni, tukimbize kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nilicho hapa, vijana wangu wamelifanyia kazi kwenye uwanja wa mechi, tumepata matokeo ya pointi tatu.
Alama 4 umechukua mbele ya Yanga Princess na zimeendelea kunogesha safari yako ya ubingwa. Leo tumeona hukufanya mabadiliko. Nini kilichofanya usifanye mabadiliko, ama ni mipango kama unayosema?
Kilichomfanya nifanye mabadiliko, mpira ulikuwa kimbinu zaidi. Kwa hiyo wale wachezaji walivyokuwa wanatekeleza majukumu yao uwanjani, sikuona sababu ya kufanya mabadiliko kwa sababu mbinu na kile tulichohitaji tukawa tumefanikiwa. Baada ya kupata goli moja tukawa tumerudi kufanyaje, kubalance timu ili tucheze, tusiruhusu nini goli. Kwa hiyo timu ikawa imecheza kwenye shape ambayo ile tuliwafundisha mazoezini, wameifanyia kazi, tumpata pointi tatu hizo.
Umebakisha michezo miwili na unacheza mkoani sasa ili kuweza kukamilisha safari yako ya ubingwa ama ibaki kuwa historia kwako. Namna umejipanga kuiendea michezo miwili.
Lengo letu kuwa mabingwa. Kwa hiyo kila mechi kwetu finali, na mpira sasa unashinda popote. Unapochanga karata yako vizuri unapata matokeo. Tunajua tuna mechi ngumu na Fountain Gate, lakini vijana wangu wanajua nini wanafanya. Tunajiandaa vizuri, tutafanya mbinu nyingine, game plan kwa ajili ya hiyo mechi, tuhakikishe tunapata pointi tatu, kwa sababu hiyo mechi kama ya leo. Leo mechi kwetu ilikuwa nusu finali, tunasema tunaenda kucheza finali na nani? Na Fountain Gate. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa hiyo mechi na vijana wetu wanajua umuhimu wa hiyo mechi. Okay, nashukuru.